Habari hiyo. Aliniambia kilichofanya nisikupe ruhusa ya kuendesha hii gari ni kwa sababu kuna watu walitaka kukuua, walitaka kukuua. And kitu alichokusudia kukuua kwacho, na kuwa makini na hiki ninachokisema, sijasema nabii mkuu ndiye alitaka kuniua. Uwe makini. Kuna watu walitaka kukuua, walijaribu namna nyingine zozote wakashindwa, so walitaka wakuue. Namna gani walitaka wakuue? Mmoja kati ya safari ambazo ungekuwa nazo ukiwa unaendesha hii gari, wangekumaliza hapo, alafu kesi ingeenda mahali ambapo ulipewa gari. Kwa niliposikia okay, Mungu so aliniambia hivi kwa sababu hii, nikaelewa okay. Nikauliza Mungu, nani alitaka kuniua? Hakuniambia wala sikupata taarifa ya huyo aliyetaka kuniua wakati huo. So nikaendelea. Lakini issue ilikuwa ni watu wasikie msiba. Ndio sababu Mungu alinificha wakati huo. So wakati huku watu wameng'ang'ania, oh, wewe umeibwa nyota, sijui utoi nyimbo na nini. Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wamekusudia, kama wale waliokusudia kusema sisi hatutafungua mpaka tumuue Paulo, wakaingia kwenye kufunga kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndivyo walivyokusudia kuniua. Walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Mtumishi wa Mungu yeye yule amekufa kwisha kabisa. Tulimwambia kutusikia, no. Aliyetaka kuua sio aliyetoa gari. Aliyetaka kuua ni mtu mwingine, ila shetani ni muongo. Watumishi wa Mungu wanaelewa ninapozungumza hapa. Kwa nini gari imechomwa? Okay? Kwa nini gari imechoma moto? Gari imechoma moto kwa sababu moja. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye wivu sana. I need you to understand this clearly, na wale ambao mnaangalia. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye wivu sana. Hataki.